Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kukutana kuweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanakwenda kutokea kwa siku hii ya leo. Nafahamu ya kwamba hiki ni kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya VITALO, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa klabu ya Yanga. Unafahamu ya kwamba Yanga wanatupa karata yake nyingine tena katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, ukiweza kushuhudia wakianza na VITALO katika uwanja wa Chamazi, yanazungumzia Azam Complex, ukiweza kushuhudia gemu hiyo ikienda kupigwa hapo katika uwanja huo. Sasa mimi kabla tujaendelea na kukusomea ama kukutajia kikosi ambacho amekiandaa kocha Miguel Gamondi kwa ajili ya pambano la leo, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka jua ya kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele. Pindi utakapokuwa umeweza kufanya hivyo, basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote pale unapokuwepo. Nazungumzia katika hapa nazungumzia ukiweza kuzipata wakati wowote katika maeneo yoyote ambapo unakuwepo. Bana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imeanza kuanza, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga wenyewe wanaanza na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia wakiweza kuanza na VITALO katika siku hii ya leo, ambapo watakwenda kushuhudia gemu hiyo itakayopigwa pale Azam Complex Chamazi, ambapo VITALO wanajiamini sana, ambapo tumeandaa DJ maalum ambaye ataburudisha Chamazi siku ya kesho baada ya kuifunga Yanga, anasema msemaji wa VITALO akiwa anajiamini kabisa namna ya kuweza kucheza gemu hiyo, akijipanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapindua klabu ya Yanga katika matokeo na kuweza kuwatoa. Huku kocha Miguel Gamondi akisema ya kwamba ameandaa dozi marizawa kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha zaidi hawa VITALO ambao wamepanga kuja kuweza kuharibu furaha ya wananchi toka walipoweza kupata ubingwa wa ngao ya jamii. Wamekuwa na furaha kweli kweli. Kuelekea kikosi cha Yanga kimekamilisha maandalizi ya kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Burundi. Mchezo huo utapigwa leo hii mapema kabisa, ambapo kikosi kimeweza kuandaliwa tayari chini ya kocha Miguel Gamondi, ambapo leo amesema kwamba atakwenda kutumia mfumo wake ule ule ambao amezoea kutumia mara nyingi, ambapo huwa ni mabeki wanne, viungo wanakuwa ni watano pamoja na mshambuliaji mmoja, ambapo leo hii kutakuwa na mabadiliko kidogo katika kikosi cha klabu ya Yanga, ambapo golini anasimama Djigui Diarra screen protector. Unafahamu ubora wake, ni moja kati ya magolikipa ambao wa kisasa zaidi. Ni moja kati ya magolikipa ambao nakwambia ni wa kisasa kwa sababu anakuwa na uwezo wa kupandisha mashambulizi na kutengeneza mashambulizi. Wakati mwingine ukicheza vibaya, Diarra anaweza akatoa hata assist ya goli pindi anapokuwepo katika eneo lake, kwa sababu mara nyingi huwa anasogea mpaka eneo la nje ya 18 na kucheza kama beki na wakati huku mabeki wa katikati wanasogea katika eneo la namba 6 ambapo huwa ni kwenye kiungo. Sasa wanakuwa kama viungo na viungo wenyewe wanasogea katika eneo la kushambulia, kwa wanaongeza idadi ya washambuliaji katika eneo la mpinzani. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi, ni moja kati ya beki ambaye anasifika kwa ubora wake wa kuweza kupandisha mashambulizi, na sifa yake kubwa ni kwamba pindi ambapo timu inapokuwa ikishambuliwa ana uwezo wa kurudi haraka na kuweza kukaba nafasi yake ile ambaye anayokuwepo sasa mara baada ya kutokea mashambulizi. Kwa hiyo ndio mwalimu mara nyingi huwa anapenda sana kuweza kumwanzisha Atola Yao Kouassi kwa sababu anajua ana uhakika golini wa kuwepo mtu wa kumsaidia Diarra pindi ambapo lango lake linashambuliwa. Lakini beki namba 3 ni ingizo jipya Shadrack Boka. Unafahamu ya kwamba ameweza kuaminika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Watu wanasema ya kwamba sasa hivi utakwenda kushuhudia hata mabeki wa klabu ya Yanga watakuwa na magori kwa sababu wanaona ubora wa Shadrack Boka. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri mapema mno, tofauti na wachezaji wengine ambao unasikia wapewe muda na nini, lakini yeye kwa upande wake ameingia first 11 mapema kabisa. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, shughuli yake unaifahamu katika eneo la katikati. Mwalimu amesema ya kwamba leo angependa kuweza kuona ubora mkubwa zaidi na ulinzi marizao, kwa sababu timu hii ya VITALO hawajawahi kucheza nayo, hawajui wapinzani wao wako vipi. Hivyo basi hawezi kusema ya kwamba wakacheza kwa relax kwa sababu mpinzani hawamjui. Huku Shadrack hapa anazungumzia Ibrahim Bacca atasimama kama beki namba 5 katika mtanange huo. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki ambaye mguu wa shingo mguu wa roho, mara nyingi amekuwa na ubora kweli kweli katika eneo hilo. Lakini unazungumzia namba 6 atakuwepo Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya watu makini kweli kweli katika upande wa safu. Nazungumzia safu ya kiungo ya chakatikati kwenye kukaba pale, Khalid Aucho huwezi kuacha kutaja ubora wake kwa sababu mwalimu ndo akasema kwamba aweze kumwanzisha. Namba 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Yanga kwa sasa hivi. Ni moja kati ya wachezaji wenye mapafu kweli kweli. Maxi Nzengeli unaweza kumkuta yuko beki, wakati mwingine unamkuta yuko kama kiungo, wakati mwingine anasogea mpaka kama mshambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kukaba uwanja mzima. Kwa hiyo pumzi yake ni ya kutosha kweli kweli. Lakini namba 8 mwalimu amesema ya kwamba leo anaanza na Duke Abuya, mmoja kati ya wachezaji ambao ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kufanikiwa kutinga katika first 11 ile ya kocha Gamondi kwa sababu ya ubora ambao yuko nayo. Duke Abuya ana uwezo wa kuchukua mali, kukaba, kukimbia na hata kupiga mashuti katika lango la mpinzani. Hiyo ni sifa yake moja kubwa sana. Ana uwezo wa kupiga hata nje ya 18 na akaleta madhara katika lango la mpinzani. Hiyo ni faida kubwa kwa Duke Abuya. Huku namba 9 sasa, mwalimu amesema ya kwamba leo hii angependa kuweza kuanza na Mzinze. Mzinze akisimama golini kama namba 9 akimpa nafasi akiweza kuanza katika mchezo huo. Sifa ya Clement Mzize ni kutumia nguvu, miguu yake yote miwili ana uwezo wa kupiga kushoto na kulia. Kwa hiyo ni faida kubwa kuwa na Mzize katika eneo la katikati katika namba 9. Huko namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Bila doubt unafahamu kila mmoja ubora wake. Lakini namba 11 atakuwepo Pacome Zouzoua, unafahamu Profesa Aboli, yeye atakuwepo pale akiweza kulisongesha gurudumu kuonesha ubora wake. Tumeambiwa kwamba ndio MVP wa msimu huu. Je, itatokea ama tusubiri kuweza kuona maneno ya Haji Manara yakiweza kutimia mara baada ya kusema Pacome atakuwa MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara.